2013 yule mjumbe yenu Wechakulia alileta mtu anaitwa Kang'ati 2013. Alipita ama alianguka? Si alianguka? Haya, 2017 akakuja na Ken Lusaka. Alipita ama alianguka? Si alianguka? 2022 akakuja na Wangamati. Alianguka ama alipita? Mwaka ujao amekuja na Mutali, ataanguka ama atapita? Nione wakisema yule mtu ataanguka. Bas. Na pia nimesema wale wakijipanga huko Webuye, gavana wa zamani Wangamati alianzisha factory ya kuunda maziwa. Ile factory imekwama. Mimi mkinichagua mwaka ujao, hiyo factory nitaenda kuikwamua, tuweke vifaa ya kuunda maziwa, alafu tutafute ng'ombe tupatie wakulima hapa Bungoma. Sisi kama county tununue hiyo maziwa ambao wananchi wanatoa, tupeleke kwa ile factory, tuweke kwa packet na turudishe maziwa ya Nyayo siku ya Friday na siku ya Wednesday kwa watoto wote kuanzia kwa ECD mpaka kwa class 8 kwa shule. Na hiyo maziwa pia nimesema, mama yeyote ambaye ni mjamzito, mama yeyote ambaye atakuwa na mtoto atakuwa anapatiwa maziwa kama wale wanafunzi kwa wiki mara mbili, ndio mtoto akuwe na afya mzuri ya kukua mkubwa, kama hakuna akili ya kusonga mbele. Kama wewe uko hapa kijana na hauna bibi, wewe upige timing mwaka ujao, asikose kwa program ile ya maziwa ya free kutoka kwa Governor Didmas Wekesa Barasa. Kwa hivyo utafute msichana kama roho inapenda mnono, na wale wanapatikana wembamba peke yake, chukua mwembamba uende ulishe anone. Ama namna gani? Ndiyo tusaidie kina mama wajawazito na watoto wakuwe na afya mzuri ya kwenda mbele. Hapa niko na marafiki zangu ambao ningependa wasalimie.